Habari za muda huu wafugaji wenzangu pamoja na wajasiriamali kwa ujumla, karibuni sana katika chaneli yetu ya FAM-TZ uje kuendelea kujipatia elimu inazohusiana na ufugaji wa sungura wa kisasa. Na tunaomba pia sapoti yako ya kusubscribe chaneli yetu, kushare na kusambaza video zetu katika magrupu mbalimbali ya mitandao ya kijamii ili wafugaji wenzetu pia wapate elimu hii kwa uwepesi zaidi na kuifanya chaneli yetu izidi kukua kwa haraka zaidi. Asanteni sana. Na kwa siku ya leo nimewaandalieni darasa ambalo linahusiana na jinsi gani kama mfugaji utaandaa kabichi zako kwa ajili ya kufanya chakula cha sungura wako. Kuna aina mbalimbali za majani mabichi tunazotumia, aina ya mboga mboga kama zinavyokuwa spinach, mchicha, labda Chinese pamoja na hizi kabichi. Hizi kwanza, hatua ya kwanza unapozipata hizi, kama unazipata kwa wingi namna hii, unaweza pia ukaanza ukaziosha kidogo kwenye maji. Baada ya kuzipitisha kwenye maji kidogo, utatafuta sehemu ambayo ilikuwa vizuri safi. Kama mnavyoona sisi hapo tunatumia turubai kubwa kabisa ili. Kwa hiyo unatandika na utaamua kuzianika hapo angalau zipate kuchuja maji, kwa sababu tunalisha sungura majani mabichi au mboga mboga ikiwa kidogo imenyauka nyauka. Na tunafanya hivi kutokana na hizi mboga mboga zinakuwa na maji mengi sana. Kwa hiyo endapo ukampa sungura wako alafu na ukampa kwa kipimo kikubwa, itapelekea sungura wako kupata changamoto mbalimbali ikiwemo ya kuharisha ama kujaa gesi. Na tunawakumbusha kwa wale ambao wanahitaji mafunzo, mafunzo yataanza tarehe 1 ya ufugaji wa sungura na kwa gharama ile ile ya shilingi 5,000. Kama unahitaji unaweza ukalipia kwa haraka zaidi kwa kupitia namba yetu ya simu ya 0623 19 12 38 ili na wewe ujipatie mafunzo. Ila pia kuna kuwa na kitabu cha ufugaji wa sungura, kama unakihitaji pia nacho unaweza tukakuuzia kwa gharama ya shilingi 10,000 tu. Na mafunzo haya tumeyapunguza mafunzo ya ufugaji wa sungura tu. Yale mafunzo ya wanayohusiana na masuala ya uzalishaji wa bidhaa za ujasiriamali ikiwemo sabuni pamoja na madawa mbalimbali ya sinki na tiles, yale gharama yake itabaki pale pale kwa shilingi 10,000 kwa muda wa wiki 2, ila vitabu kwa ujumla vyote vinapatikana kwa shilingi 10,000 tu. Kwa hiyo kama mfugaji, endapo utawapatia yakiwa majani mabichi sana na ukawapatia kwa wingi, unaweza ukapata changamoto kubwa sana ya kujaa gesi tumboni kwa sungura na kuvimbiwa kwa ujumla, ila pia inapelekea mpaka sungura wako kuharisha. Na endapo sungura itafikia katika hatua hiyo ya kuanza kuharisha, manake itamsababishia sungura wako kupoteza nguvu kwa haraka zaidi na hatimaye unaweza akafa. Kwa hiyo utahitajika zaidi kuanza kuyasafisha na utayanika vizuri juani kama tulivyokuwa tunayanika sisi pale mwanzo, kama mlivyoyaona. Yatachuja maji. Baada ya kuchuja maji kidogo, yatakaa katika hali iliyokuwa salama, na hapo unaweza ukawapimia kidogo kidogo sana sungura wako ili wapate kula. Na hapa hakikisha wakati umewawekea chakula hiki cha majani mabichi, basi pembeni kulazima kuwepo na majani makavu, ambapo akimaliza kula hayo kidogo ataenda kustua pia na kwenye majani makavu, ili mradi kuweka balansi katika mwili wake. Na tunafahamu kabichi ni chanzo cha virutubisho vingi sana, maanake kabichi ina vitamin C ila pia ina fiber, kwa hiyo pamoja na madini ya calcium. Kwa hiyo yote inapelekea virutubisho hivi sungura wako kuanza kukomaa mifupa vizuri na kumfanya sungura wako akue vizuri pamoja na kumtengenezea kinga katika mwili wako. Tunaomba sapoti yako ya kusubscribe, kulike na kushare. Karibuni sana katika chaneli yetu ya FAM-TZ. Asanteni sana.